48. Mathayo mlango wa 40 na mlango wa 5 mstari wa 43 mpaka 48. Neno la Mungu linasema, Mathayo mlango ule wa 5 mstari wa 43. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, hao hawafanyii hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, hao hawafanyii kama hayo? Mstari wa 48, basi ninyi mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Amen. Naomba tukae. Tumepewa heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi. Hii heri tukitafakari sana kwenye kitabu hiki tulichopewa, kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo mlango wa 5, ukisoma utaona jinsi ambavyo Yesu alipokuwa kule mlimani pamoja na wanafunzi wake. Hii ni sehemu ya yale aliyowaambia. Ukisoma mwanzoni utaona heri nyingi, lakini hii alisimama nao kama heri wenye moyo safi, akijua kwamba moyo ulio safi ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Na katika habari hii tuliyosoma, tunaona Yesu na wanafunzi wake akiwaambia kwa habari ya kuwapenda adui zao, kumpenda adui. Na nilipokuwa naangalia kwa habari hii, niliona kwamba moyo ambao ni safi unaweza ukafanya vitu vikubwa sana, lakini moyo wenye makandokando hauwezi kufanya hiki ambacho Yesu anawaambia wanafunzi wake hapa. Kwa hiyo uheri wa moyo safi, kama kuna heri, kuna ole ya wenye mioyo michafu, yenye mioyo isiyo sawa. Anasema wapendeni adui zenu. Tunaona upendo huu anaosema sio upendo wa kinafiki, na huwezi ukampenda jirani yako ukampenda adui yako kama moyoni mwako hakuko sahihi, hakuko sawa. Moyo ambao una chemichemi za uzima zinazobubujika humu ndani ndizo zinazoweza kuachilia ili pendo hata kwa adui yako, hata kwa aliyokuumiza, hata kwa aliyokujeruhi. Wapo wengi tumeumizwa sana sana sana, tumeumizwa na vitu vingi, lakini moyo uliyegangwa na damu ya Yesu, huo ni moyo unaoweza kusamehe na kuachilia. Bwana asifiwe. Na kiini cha hili somo ninaweza nikasema ni upendo, na huu upendo ni ule upendo wa agape ambao hauhesabu makosa, hauhesabu mabaya. Upendo wa agape ni ule upendo wa kimungu ambao Mungu alimwangalia mwanadamu pamoja na kuanguka, lakini jinsi alivyokuwa na upendo akamtuma mwana wake wa pekee ili aje kututoa katika dimbwi la uovu, dimbwi la dhambi. Upendo usiohesabu gharama. Alifanya hivyo sio kwamba anataka nini kwako, anafanya hivyo sio kwamba alitaka umfanyie nini, hapana. Upendo ule wa agape. Na huu upendo wa agape ni upendo usiohesabu gharama yoyote ile. Usiona kwamba nampenda huyu kwa sababu ni nani yangu, ni rafiki yangu wa karibu, ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Ninampenda huyu jinsi alivyo.
Yako. Hii nguvu ya upendo ikiwa ndani yako, unaweza ukampenda hata aliyekutendea mabaya. Wamama tupo, yule unaweza ukamsamehe, unaweza? Yule kaniumiza, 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 nakwambia kaniumiza, hata sitaki kumwona. Kibao kinageuka, mpende adui yako, mpende adui yako. Hebu imagine kwamba sisi ambao tunafanya mambo mengi mabaya ambayo hata we mwenyewe ukiangalia unafunga macho namna hii, Mungu anayeona hata yaliyofichika sirini, anayaona hata ukienda shimoni na yeye yumo anakuona. Hata ukipiga overtake ukisema mke wangu anione, lakini anakuona huyo, mbona anakusamehe? Mbona bado upo? Mbona unapumua? Tuwapende adui zetu, na hatuwezi kuwapenda bila kuruhusu hii neema ya Mungu iliyoachiliwa kwetu iingie ndani ya mioyo yetu. Tukimruhusu Yesu ndani ya maisha yetu, ninakwambia hata adui angekufanyia nini, unampenda hivyo hivyo na unamwombea ili siku moja Mungu akutane na maisha yako. Lakini kama hii neema ya wokovu ambayo tumepewa kwa njia ya Yesu Kristo isipopata nafasi ndani ya mioyo yetu, kusamehe ni kitendawili. Kuna mtu ana majeraha, anakumbuka ya mwaka 87 akiwa na miaka 12 alifanyiwa na mjomba, sijui alienda kwa mjomba, mjomba akachinja, yeye akampa kinyango cha, akampa kipapatio. Tangu siku hiyo yeye na mjomba hawaivi. Kwa nini? Alimpa kipapatio alipochinja kuku, alipoenda kwa mjomba, shangazi akampa kipapatio. Mimi simpendi, mchoyo. Lakini ukipata hii neema ya wokovu ndani ya maisha yako, hakika mioyo yetu itakuwa safi, mioyo yetu itakuwa salama, moyo wako utakuwa unatoa chemchemi za uzima yanayobubujika, yaani mahali popote ukwaziki kwa lolote, maana ipo nguvu ile ya upendo ule wa kimungu wa agape, usiohesabu mabaya, usioangalia kwamba nimetendewa nini. Hii nguvu ikiwa ndani yetu, mtu wa Mungu, kusamehe kwako ni kitu kidogo sana. Mbona Mungu amekusamehe wewe ulivyofanya kosa lile? Mbona amekusamehe ulivyofanya kile? Asingekusamehe leo ingekuwaje? Tukitafakari ambavyo Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa rehema, lazima na sisi tufike mahali tuseme hata sisi, pamoja na kwamba wanatutendea ni wanadamu, lakini nivike moyo huu wa huruma na rehema inayotoka kwa Mungu. Tusiitwe Wakristo wa majina, tumbebe Kristo aliye upendo kutoka kwa Mungu, na huu upendo utaambukizwa hata kwa wale tulio nao, ili waweze kuona Mungu aliye naye. Akasema kama unafurahi kwa rafiki yako na nini, mbona hata wao wengine, kwani kuna tofauti gani? Tumesoma hapa, kuna tofauti gani? Tofauti iliyo nayo ni kubwa mno. Sisi sio kama mataifa, sisi ni watofauti. Kwa nini? Tunaye anayetusaidia. Ninayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Hata kama ninapita katika changamoto, hata kama ninapita katika maumivu na majeraha mengi, ninayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Ninayemwangalia na kumtumikia yeye na kumwinamishia yeye, yeye ndiye anayenisaidia. Wanawake, tumejeruhiwa, tumeumizwa, lakini yapasa tuachilie ili maadui zetu kutuangalia sisi wamuone Yesu tuliye naye, wamuone Mungu uliye naye. Sio Mungu wa hasara, sio Mungu asiyekuwa na msamaha, ni Mungu aliyejaa huruma na rehema. Na hata sisi kupitia Yesu Kristo, hii nguvu ya msamaha tunakuwa nayo ndani, tunakuwa ndani. Kibinadamu ni ngumu sana, lakini Lakini tushaambiwa tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Hata hilo unaloliona ni gumu, oh. Hapana, siwezi, siwezi, siwezi. Mwachilie, endelea kumwombea. Bwana atakutana naye njiani. Haleluya! Bwana atakutana naye na atakuwa ni chombo kinachomtukuza Mungu uliye naye, kwa sababu kupitia wewe ameona huruma za Mungu kwake. Unaweza akasema nimemfanyia kitu kibaya sana, sijui kama atanisamehe. Ukipita, mama fulani, habari ya asubuhi, unaendeleaje? Mama fulani, kuna mboga iko hapo, mboga za majani ziko hapa, njoo uchume na wewe. Hivi pamoja na kumfanyia yote yale, bado ananikaribisha mkachume mboga. Wanamuona Mungu tuliye naye, wanamuona Mungu uliye naye. Ukiendelea kumfanyia ubaya, haoni tofauti yako na yeye, ni wale wale. Ataonaje Mungu wako uliye naye asipoona badiliko kwamba mimi pamoja na kumtendea ubaya, lakini bado ananijali, bado ananipenda, bado aniache, anapita ananitolea salamu. Mwingine anafikiri labda anisalimie. Kama uko kwenye mstari huu wa kuweka kinyongo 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 kinyongo, futa, mwambie Yesu, nipe moyo wa uvumilivu, nipe moyo wa huruma, nipe moyo uliojaa toba, moyo wa msamaha. Haleluya, moyo wa msamaha. Tukifanya hivi, hata wale wanaotutendea mabaya watamuona Mungu aliye naye, wataona tofauti yangu mimi na wewe. Mama mkwe umekaa umenuna, we mwali kafanya kafanya kafanya, huyo sio, huyo sio. Samehe, achilia, omba, muombe, wamuone Mungu uliye naye, wamuone Mungu uliye naye. Moyo ukiwa safi, una nguvu ya kushinda ubaya wa kila aina. Una nguvu ya kushinda ubaya wa kila aina, hata ufanyiwe nini. Wababa, tunakufaga na kinyongo huku ndani. Moyo ukiwa safi, hata akufanyie nini utasamehe na kuachilia na kumwombea. Muendelee na maisha. Bwana asifiwe. Matendo mengi ya ukatili yanayoendelea, mume kamchinja mke, mume sijui kamuua, sijui kapiga mpaka kamaliza, mlipenda na nani sijui nani, pilipili na chokoleti. Leo mwanamke gani wewe? Mwanamke gani? Adui keshamvalisha vazi la uzee, vazi la ubaya, na wewe umeingia humo humo, unamuona mkeo mbaya. Muombee kwenye ubaya huo huo, wamuone Mungu wako. Haleluya, Bwana asifiwe. Tukimtegemea Mungu anaweza kutusaidia. Moyo ukiwa safi una nguvu ya kushinda ubaya wa kila aina. Lakini ndugu yangu, huo moyo ukiwa na makandokando, nishasemaga nikatoa mfano wa firigisi ilivyo na matakataka ya kila aina. Moyo usiokuwa na Mungu aliye hai, moyo usiokuwa safi, hauna tofauti na hiyo firigisi ya kuku. Unabeba huyu kanifanyia, unaweka ndani. Mume wangu jana karudi saa 7 usiku, sijui alikuwa wapi, ananukia na perfume, unaweka ndani. Mama mkwe sijui nimeenda, sijui kasema mwali gani huyu, umeweka ndani. Moyo huo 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 huo, cha Mungu kitakaa saa ngapi? Cha Mungu hakichangamani na uchafu. Ukitaka kuwa mtakatifu, lazima neno la Mungu lijae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Hili neno la Mungu likijaa ndani ya mioyo yetu, ninakwambia kila kitu kitakuwa safi. Haleluya! Kila kitakachotoka kwenye huo moyo wako kitakuwa kina ushuhuda, kina usafi. Sio firigisi ya kuku. Ukiiona kwa nje ni safi, nikikuona na kuona uko fiti kabisa, lakini huo moyo umebeba nini? Huo moyo umebeba kitu gani? Umebeba vitu vingapi humo ndani ya moyo wako? Mwinji jana kasema mimi amenikwaza, umejiweka nge. Huyu sijui kanifanyaje, kafanyaje, umeweka nge. Uwazi hata Mungu anataka nini kwako? Mungu atusaidie. Mioyo yetu Ikiwa safi moyoni mwako, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu lijae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ili tusije tukamtenda Mungu dhambi. Haleluya! Kuna dhambi nyingi. Wewe unafikiri dhambi mpaka ushike panga umuue mwenzio? Sio. Hata ukimwangalia mwenzio kwa jicho tu, ukimwazia mwenzio mambo ya upumbavu, tayari wewe ndani ya moyo wako. Mungu ni wa rehema na huruma. Mioyo yetu tukiiweka safi, neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, tunajua kabisa tutamuona Mungu. Kuna thamani ya pekee ya kumuona Mungu kwa wale wenye moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Utamuona Mungu kwenye familia yako, utamuona Mungu kwenye huduma yako, utamuona Mungu kwenye maisha yako, utamuona Mungu kwenye biashara zako, na kila kitu tunachokifanya tutamuona Mungu, kwa sababu heri ya wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tumeambiwa tutamuona Mungu, tutamuona kwenye familia, tutamuona kwenye kazi zetu. Tukiwa kamilifu, tutasimama kama Mungu wetu alivyo mkamilifu, na hayo yote tutaweza hata kuwapenda maadui zetu. Ni fursa. Ukimpata adui ni fursa ya kusogea kwa Mungu. Ni fursa. Ana asingekuwa buguza kwa Penina. Ninakwambia angeishiaga pale pale. Angeishia wale wanawake wawili wa Elikana, mmoja alipata mtoto, mwingine hakupata mtoto, lakini mwenzie alivyokuwa anamnyanyasa kwa sababu yeye hakupata mtoto, alikuwa anajisikia vibaya. Ile ni fursa. Alisimama kwake kama adui. Adui akija kwako ni fursa ya kusimama mbele za Mungu kumwambia Mungu tena. Na ukimwombea jirani yako ujue na wewe umeponea hapo hapo. Bwana asifiwe. Umeponea hapo hapo. Hapo hapo umeponea. Jina la Bwana libarikiwe. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kama Mungu alivyo mtakatifu, atupe neema ya kuishi kwenye maisha yaliyojaa utakatifu, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tuombe.